Ningependa kuchangia hii mada ya yenye nasema Orengo amesema eti yeye anaweza fanya kazi na William Samoei Ruto hata iwango yeye ako kwa chama ya ODM. Kwa hiyo mimi ningependa leo kuulizana hivi, watu wa Siaya, yes, tunataka maendeleo, lakini tumeona katika chama cha ODM wale ma stakeholders wale wameshikilia ODM hivi na mkono yao hivi, saa hii wanasema wanaweza wamekubali na kufanya kazi na William Samoei Ruto. Hadi nimeona William Samoei Ruto anaongea na Kijaluo akiwa huko kwetu. Hiyo sio mbaya, lazima atii, lazima ajue Wajaluo ndio kusema. Lakini ningependa kuuliza William Samoei Ruto hivi, ningependa kuuliza Raila Amolo Odinga hivi, wabunge walikuwa suspended from chama cha ODM na saa hii tunaona wale ma stakeholders wanasema eti wako tayari kufanya kazi na rais kama tu William Samoei Ruto atapeleka development huko. Nauliza hivi, kwa nini wale wabunge walitolewa katika chama? Yes, hiyo ndio question yangu. Kwa nini wale wabunge walitolewa katika chama cha ODM? Kama the truth to be said, eti wale wanasema huko wanataka tu development. Hata wale wakina Jalas na wakina Elisha walienda huko tu juu ya development. Hapo nimetoka. Mambo ya GACHAGUA kuambia UHURU KENYATTA, eti akuje asaidie wakina Moses Kuria kuleta Wakikuyu pamoja. Hiyo ni uenda wazimu. Wakikuyu si watu wa kuletwa pamoja. GACHAGUA wachana na UHURU KENYATTA, yeye alishafanya kazi yake akamaliza akaenda. Na hii mambo ya bipartisan talks, mimi nilisema na ninasema hadi leo, bipartisan talks haisaidii Wakenya halisi kama sisi. Bipartisan talks ni kitu meletwa hapo kufanisha tu wale wabunge wale wakina Kalonzo, lakini sisi hatusaidiwi na bipartisan talks. Mambo na Sondu, Wajaluo wanauliwa huku Sondu, Wajaluo wanauliwa huku Sondu, lakini sisi tunasema hivi, kama ni mbaya ni mbaya. Kama bipartisan talks ni kuunite watu na watu bado wanauliwa Sondu, tutajiuliza je, hii bipartisan talks ni ya nini? Kama ni mbaya basi Uhuru Ruto decide. Kama ni huo wachi kwe huo, si ati unatudanganya na maji baridi. Ya mwisho, asante sana.